Anaitwa 20%, wimbo unaitwa
Bange.
Bange.
Mm.
Najua hapa
Eh?
bange aina ya skanka
Mm.
na kuna bange, yaani kuna bange aina ya skanka na kuna bange.
Hivi zile sijui cocaine, heroin sio ni madawa?
Yaani ni madawa ambayo ni madawa sema madawa ya kulevya, japo zote ni dawa za kulevya, ila yale ni madawa ambayo kama mithili ya nini tuseme ya unga, sijui kwa sababu waga wanatumia kuvuta
Eh. Mm. Ni ya unga.
unga, navuta unga ambao huo ukipiga unaenda teja teja kabisa, unasinzia, unalegea kabisa.
Unasinzia.
Kuna siku moja nilimuuliza jamangu mmoja hivi kwamba kwani wako wanazungumzia masuala ya skanka na bangi, kama kwani bangi sio skanka?
Mm.
Yaani mimi nilikuwa najua bangi ndio skanka ni kitu kimoja.
Mm. Lakini tofauti.
Kwa hiyo yani kupoza ukali wa jina baada ya kuita bangi ndo akaita skanka.
Mm. Sawa. Lakini kitu kimoja au.
Mimi nilivyokuwa naelewa awali, lakini kwenye kuuliza uliza nikaambiwa skanka ni kitu kingine kabisa
Mm. Na bangi.
na bangi ni kitu kingine kabisa. Ijapokuwa taarifa ya jeshi la polisi wanadai bangi aina ya skanka na bangi. Sasa hii aina ya skanka sijajua kwamba chimbuko lake linakuwaje, na yenyewe inalimwa kama zinavyolimwa hizi bangi za kawaida ambazo zinateketezwa kwenye mashamba, ambazo mara nyingi askari waga wanaenda wanafyeka, wanachoma moto, ama zenyewe zinatokeanaje?
Mm. Mm.
Ngoja nitaendelea tena kuuliza uliza, nitaendelea tena kuuliza uliza.
Hii inaweza ikawa ni bangi lakini ina utofauti kidogo.
Na bangi
Lakini ni bangi. Yaani kama vile
bangi ambayo ina tofauti kidogo na bangi.
yaani sijui nikwambiaje. Ya skanka ni bangi. Yaani ni bangi hiyo hiyo. Sawa. Hapo hapo yani hapo hapo kwenye hiyo bangi nyingine acha. Yaani skanka ni bangi. Sawa. Yaani bangi ina matawi, ndo skanka. Tawi lake ni skanka.
Ni skanka.
Tawi lake moja kubwa ni yani branch tunasema.
Skanka. Kwa mujibu wa taarifa ya askari polisi kwamba bangi aina ya skanka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bangi skanka ni tawi la bangi.
Eh, yaani skanka ni bangi. Huwezi kusema skanka ni sigara. Eh, au labda skanka sijui ni kinywaji gani. Skanka ni bangi. Lakini sasa ndo inaweza ikawa yenye madhara zaidi
Kuliko bangi ya kawaida.
ya kawaida.
Kwa bangi hiyo sasa itakuwa inatengenezwaje?
Ndo sijajua.
Inaweza ikawa elimu.
Sasa sijajua inatengenezwaje.
Nitakuja na majibu, nitauliza tena kama nilivyouliza mwanzo mpaka nikapata jibu kwamba bangi na skanka ni vitu viwili tofauti.
Eh, eh,
Kwa hiyo nitajaribu kuuliza tena ili tuone kwamba bangi hii ambayo inalimwa na hii skanka, kwamba skanka inapatikanaje.
eh. Mm, mm.
Maana tunaona askari anasema kwamba alikamata bangi na bangi aina ya skanka.
Ya skanka.
Kwa zote anayetamka kama ni bangi, lakini ni bangi ya skanka.
Mm,
Sasa tukiachana na haya ya bangi na bangi aina ya skanka, turudi kwenye hizi zilizokamatwa, pipi ambazo zimekamatwa, pipi zenye bangi ndani yake.
mm, mm, mm,
Sawa, eh? Ni pipi ambayo unaweza ukanunua ukakutana na mlevi ama mvuta bangi akawa tu anakula zake pipi, ukaona kwamba anakula pipi, kumbe anajishindilia bangi, anajishindilia vitu vyake.
mm, mm. Vitu vyake. Mm,
Na tunaambiwa hii gari imekamatwa Mbeya. Gari imekamatwa Mbeya, imetoka South Africa. Imetoka South Africa kupitia Malawi. Malawi imeingia Tanzania kupitia boda Kasumulu. Na juzi nilikuwa nafuatilia taarifa ya Hussein Bashe.
mm.
Sawa, eh? Waziri huyu wa kilimo na viwanda.
Na viwanda. Mm,
Wiki mbili nyuma kulikuwa kuna mfanyabiashara mmoja alikuwa ameonekanika kulalamika sana.
mm.
Alikuwa boda,
Bodaboda.
Alikuwa boda mpakani Kasumulu, kutoka ametoka sasa Tanzania anataka ingie Malawi.
Ah, okay.
Kuna mtafaruku ambao unaendelea hapa sasa hivi chini kati ya Tanzania na Malawi. Tanzania na Malawi. Sijajua South Africa wameingiaje kwenye hili, lakini nimeona taarifa ya Bashe amewajumuisha hadi na South Africa. Lakini ilikuwa kati ya Tanzania na Malawi. Na hii ilikuja baada ya yule Mtanzania kuonekanika analalamika sana. Alikuwa amebeba ndizi. Sawa? Alikuwa na yeye ni mfanyabiashara ndizi. Kwa hiyo amezitoa ndizi Tanzania anazipeleka Malawi na South Africa. Kwa hiyo baada ya kufika boda Malawi waligoma kutoa kibali cha kuvusha ule mzigo wa ndizi pale mpakani kutoa Tanzania kuupeleka South Africa, yani kuingia Malawi. Sababu ni nini? Haikufahamika. Nadhani serikali zenyewe ndo zinajua kwamba kuna kipi kinachoendelea, kwa sababu baada ya Malawi kugoma kutoa kibali cha ile mizigo kuingizwa, sawa, yule Mtanzania alionyesha kusikitika sana, zile ndizi zilikuwa zimeharibika, sawa, yani mazao yalikuwa yameharibika. Kwa hiyo na kama ilalamika sana kuilalamikia na kuishutumu serikali ya Tanzania kwamba kwa nini ipo kimya, haitaki kuingilia huo mgomo unaoendelea pale boda, sawa, ikiwemo yeye kuharibikiwa kwa bidhaa zake, mazao yake.
Mazao yake.
Nadai kwamba hata pesa ambayo ameitumia ni pesa ya mkopo, yaani amejipiga piga huko na huko, amepata mtaji wake akaongezea mwingine ili mradi apate biashara afanye. Alafu amebeba mzigo anafikisha pale, mzigo umezuiliwa, si unaharibika.
Unaharibika.
Na sio hiyo tu, mara nyingi sana malalamiko kama hayo huwa yanatokea sana, ila huwa yanatokea vipi? Tumechelewa kuyajua kwamba huwa yanatokea, ingawaje madereva ndio huwa wanalalamika sana magari makubwa kwamba wanapotoa mzigo kutoka Tanzania kwenda nchi zingine, aidha amepeleka Malawi, amepeleka Kongo, amepeleka Zambia na kadhalika, huwa wanachukua muda mrefu sana mipakani, sawa, kusubiria vibali. Sasa sisi wengine huwa tunachelewa kupata hizo taarifa kwa sababu unakuta nini mizigo anayobeba sio mizigo ya kuharibika. Kwa hiyo unakuta yale malalamiko tunawaachia tu wao wenyewe, wanalalamika, wanamalizana wao wenyewe.
Wanamalizana nayo.
Lakini ilipotokea mizigo ya kuharibika ndipo lilipokuja kuibuka hili swala. Kwa hiyo nakumbuka wiki iliyopita Bashe alitoa taarifa kwamba ilikuwa kitu kama Jumatatu hivi. Alisema kwamba ilikuwa Jumatano. Alisema hadi Jumatano, maana yake alitoa wiki moja, hadi Jumatano kama Malawi wasipofungua, sawa, na yeye pia atafungia mizigo kutoka Malawi kuingia Tanzania.
Tanzania.
Ilikuwa Jumatano, japokuwa pia watu wengi walalamika, kwa nini hadi Jumatano na wapa siku zote hizo, kwa nini usifanye hata wiki moja? Yani ilikuwa Jumatano ile, kwa nini usifanye hata kesho kutwa? Yani ikawa wiki hii tu ikamaliza wiki hii kuanzia Jumatatu utoe tamko. Umeona? Nakumbuka ile siku ilikuwa Jumatatu yake ndio ilikuwa Pasaka. Kwa hiyo alitoa Jumatatu ya Pasaka akawapa Jumanne. Jumatano akatoa tamko. Baada ya kuona Malawi bado wamfanyaje?
Wamekaa kimya.
Wameweka mkazo kwenye hilo swala. Bashe naye alitoa tamko kwamba kwa sasa hivi hakuna vitu kuingia Tanzania, hasa hivi vitu biashara za mazao hakuna kuingia Tanzania kutoka Malawi.
Kutokea Malawi.
Ndo akawajumlisha na South Africa. Na kutoka South Africa alisema South Africa huwa wanaleta Tanzania fresh apple, yani haya maepo haya, sawa, huwa yanatoka South Africa kwa wingi, huwa wanatoka South Africa naingia hapa Tanzania kupitia Malawi,
Sio kwa wingi ndo yanapotokea, maana bongo bongo sijawahi kuona wanapolima maepo.
na ndo anakotoka, eh? Sawa. Kwa sasa Bashe akaweka pia mkazo kwenye hilo kwamba hakuna bidhaa zozote kuingia za vyakula zinazotoka nje, hususan Malawi na South Africa.
Zinazotoka nje.
Kwa hiyo kukawa kuna hilo sakata ama kuna hilo sakata ambalo bado linaendelea hadi hivi tunavyozungumza. Kwa hiyo baada ya wao kugoma, naye pia akatoa taarifa hiyo. Kwa hiyo sasa imekuwa kama ni kitishio ama kuendeleza kuona kwamba watachukua uamuzi gani Malawi. Ilikuwaje mpaka akagoma bidhaa zisiingie za mazao hatujui.
Na kinachoendelea pia kati ya serikali hizi mbili hatujui.
Hatujui.
Ila sisi tunafuatilia tu kile kinachoendelea kwa mawaziri wa kilimo wa huku na wa kule.
Labda baadaye tusubiri, labda watatoa ufafanuzi na kuwaje.
Aya, nimefikia huko ama nimegusia huko kuhusiana tu na hizo vitu ambavyo vimeingizwa. Hivyo vitu ambavyo vimeingizwa, kwanza niwape pongezi jeshi la polisi ambao waliweza kulitambua hilo gari. Kutambua hilo gari na kulifanyia msako na kubaini kwamba limebeba bidhaa hizo adimu, hizo bidhaa adimu.
Maana tulikuwa tunaisha.
Na tafuna zako tu pipi, shughuli
Na oda hiyo ni ya mtu binafsi au oda hiyo inakuwaje?
inaweza ikawa ya mtu binafsi. Lakini pia kutokana na hilo na taarifa nzuri nzuri kwa sisi ambao tunazungumza, inaweza ikaisiwa mbaya kwa watumiaji, lakini ni nzuri kwa kuweza kufanikiwa kukamata takriban operation imefanyika kwa mikoa kadhaa, ambayo mikoa ndio inaonekanika hiyo ndio mikoa konki kwa usambazaji wa madawa ikiwemo bangi, bangi skanka na mirungi. Imeonyesha hapa Arusha, Morogoro, Tanga, Dar es Salaam wenyewe hii na kadhalika.
Tanga, Na mikoani sana sana mirungi, yaani wanatafuna sana mirungi. Na hiyo ingefika sana sana ambao wangeathirika sana ni watoto na vijana, kwa sababu umesema pipi.
Ni pipi, yes.
Pipi ndo mara nyingi watoto.
Sasa mimi ninavyohisi hizi pipi labda zingekuja ile kiprofessional, yani kwamba wanaitwaje, wanaitwa mapusha, wanauza bangi pusha. Sasa hizo pipi zingekuwa pia zina maduka maalum nadhani, kwa sababu tayari ni pipi hatari.
Kwamba ukihitaji mnapeana saini au?
Ya, no, yani mnauziana yani ile kisiri kama ambavyo wanavyouziana bangi kisiri.
Lakini sisi watumiaji si ndo sisi?
Sasa wewe huwezi, kwa sababu unakuwa tayari ushajua kwanza hizi pipi ni kilevi, kwa maana hiyo watauziana walevi.
Au?
Yaani pipi ni bangi, sio kwamba itakavyokuja utakuwa hujui kwamba hii ni bangi, maana yake unakuwa tayari unajua kwamba pipi hii ni bangi.
No, yani maana nimeshakuelewa. Lakini sasa kama wewe ndio una duka.
Ndo na narudi.
Maana yake nikikusupply wewe, wewe unauza kwa jamii au unatumia wewe kama wewe?
Ndo narudi sasa, ndo narudi kwako, nielewe vizuri hapo kwamba hiyo ni bangi. Sawa. Kwa hiyo bangi hatuwezi tukaiuza kiholela. Sawa. Hatuwezi tukaiuza kwenye maduka haya, maduka ambayo wanauza watu bidhaa za vyakula na kadhalika. Sawa. Bangi hii ingeuzwa kama inavyouzwa bangi hii ya kawaida. Bangi ya kawaida, bangi skaka,
Kwa siri.
kwa siri. Kwa maana hiyo unavyokuja na mzigo wako unamtafuta pusha. Au pusha pengine ndo ameagiza huo mzigo, ambaye ndo huwa ana pusha, ndo anaitwa hivyo. Pusha ndo huwa ana supply bangi kwa vijana, sawa, au kwa watumiaji. Kwa hiyo huyu pusha yeye ndo atakayechukua ule mzigo, atakayechukua zile pipi. Kwa hiyo yeye pusha ndo atakuwa anawauzia.
Anajua unapatikana wapi.
Yeye sasa atakuwa anajua kwamba unapatikana wapi na anajua wavutaji wake ni wapi. Kwa hiyo atawajuza tu, jamani, yeye na mzigo sasa hivi mkali huu design ya pipi umetoka nchi fulani. Sasa kwa wao watumiaji wake ndio wataenda kununua huo mzigo. Lakini sio kwamba labda utaenda tu duka lolote utazikuta hizo pipi na bangi. Hapana, labda zile zenye sumu. Na hizo zenye sumu labda kama mwingizaji hana nia nzuri na wananchi wa Tanzania, ndio angeweza kuzisupply hizo pipi kwenye maduka ili watu wanunue, wafanyaje?
Watumie.
Watumie. Na ijapokuwa jeshi halijatoa taarifa kwamba pipi hizo sumu hiyo ina madhara gani kwenye mwili wa binadamu, kwamba ina madhara yake hapo na hapo au ni sumu ambayo inakuja kuteketeza mwili taratibu. Kwa hiyo bado hakuwa hajazungumza, lakini imetoa tu taarifa kwamba ni sumu, ni pipi ambazo zenye sumu. Kwa hizo sasa labda yawezekana sio zenye kuua papo hapo, ama hata kama zenye kuua papo hapo, lakini ndio inategemea na mwingizaji wa hizo bidhaa, kama alikuwa na malengo ya kuwapunguza Watanzania baada ya kuona wamekuwa wengi. Kwa hiyo labda akawa anaamua kuwapunguza kwa staili hiyo, lakini hizi pipi zenye bangi zingeuzwa kwa mapusha.
Na yawezekana sio kwamba hazipo, yawezekana tayari zipo, ila wapo watumiaji ambao wanazitumia. Sema hatujui kwa sababu hatujawahi kukutana nazo.
Na ni mambo ya siri.
Na ni mambo ya siri. Na kama hazipo hapa nchini, maanake zipo nchi zinazo
au mikoani.
Au zipo nchi ambazo zinapelekwa. Kwa mfano huyu imekamatwa ametoka Malawi. Kwa hiyo hatuwezi kujua direct kwamba zinatengenezwa Malawi au South Africa.
Na hatuwezi kujua saa nyingine hata Malawi kashashusha mzigo baadhi. Ulobaki ndio ilikuwa
huo ambao unakuja Tanzania. Na yawezekana labda Tanzania walikuwa wanapita, sababu Tanzania ni nchi ambayo inapitisha. Tanzania ni nchi ambayo inapitisha. Sawa. Yaani nchi nyingi zilizozunguka Tanzania zinachukua bidhaa zao kupitia Tanzania. Sasa kupitia bandari ya Tanzania ambayo inakuja mzigo bandari Tanzania unasafirishwa kwenda nchi za jirani. Kwa inawezekana hata huo mzigo ulikuwa unapita kwamba wenda usiwe wa hapa Tanzania. Wenda ndio hivyo jamaa ashaingia, ashavuka boda kutoka Malawi kuja Tanzania, labda kwa anapeleka Rwanda, labda kwa anapeleka Kenya, labda kwa anapeleka Zambia.
Kenya, Burundi,
Kwa hiyo yote inawezekana. Lakini maana tayari hizo pipi uhakika zipo na kuna nchi wanazitumia. Au kama ni nchini basi mikoani zipo wanazitumia. Wenyewe watumiaji ndio wanajua kwamba zinapatikana au bado zilikuwa hazijaanza Kutumika.
kutumika.